Kuna ndoa Abu kwa sababu wacha
Ah.
Kuna.
nikuambie Abu, sikiza.
Eh.
Na hii tunasaidiana. Unaona Abu, wakati mwingine si wanaume tunajifanya sana tunajua, tunawazuia kina mama yaani kutuonesha pia kitu nyao wanajua.
Mm.
Unanisikiza?
Mm.
So wakati mwingine nafika mahali naambia mama, it is your time, leo ni wewe.
Eh.
Kaende kaende, nayo nayo.
Wewe. Hakuna.
Shika simu ya Baba Deno.
Kuna.
Akaliba Radio.
Hey,
Akaliba Radio.
Yes.
umenitoanga jasho kwa studio.
Kuna wanawake nitakana wajue na sisi nasi tumetembeza magari ngapi.
Badeno unaharibu, Baba Deno unaharibu. Sisi wanaume hatunanga mambo mengi. Hatunanga mambo mengi.
Kama mwanaume unafaa ujue mwanamke ametembeza gari ngapi, na mwanamke pia anafaa ajue mwanaume ametembeza gari ngapi.
Sisi wanaume hatunanga mambo mengi.
Hamna mambo mengi vipi?
Si hatunanga mambo mengi, hatusumbuangi. Sisi ukisikia tunasema ni magari mangapi? Wacha nikwambie Double J, utapata kwamba kuna mwanaume anaweza zaa watoto watano hapa Kiminini na ame atoke hapa aende Nairobi.
Mhm. Yeah.
Na baada ya kifika huko anasema nimemaliza form 4 this year na atakubalika. Lakini mwanamke mwenye amezaa watoto watano ukiona yenyewe kifua inatoka hapa mpaka inafika kwa magoti.
Si wanawake si wote, sio wanawake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwenye amezaa unajua tu amezaa. Na mwanaume mwenye hajazaa unajua mwenye amezaa na akuja kudanganya aseme hajazaa utakubali. Kweli ama uongo?
Ni ukweli.
So what are you trying to tell me ati wanaume ati ni magari ngapi? Sisi tusipowaambia unaweza kosa kujua kama tumeendesha magari 50. Lakini wewe utajua. Kwa ile hekima Mungu alitupatia naye na viumbe vya Mungu, vile viumbe. Kiumbe ambacho Mungu alikiita chombo. Kama kuna experience Mungu alipea mwanaume ni kutambua mwanamke mwenyewe. Nyamaza ama iendelee?
Nyaendelea, mimi nasikiza. Mimi nyaendelea.
Mwanamke mwenye ambaye amekuwa kama makanga.
Ehe.
Hii gari ikikuja anapanda, hii gari ikikuja anapanda, hii gari yenye pesa ikikuja anapanda, gari mwenye ako na kashamba kidogo anapanda, gari mwenye ako na punda kidogo kama Mwara anapanda.
Ehe.
Shika simu ya Mwara.
Anapanda. Akalipa radio.
Akalipa Mwalapunda.
Yes.
Yes Mwala.
Wanao wanawake bana, unajua nini?
Eh.
Wanaweza kuwa wakati uko na hamu, unakuta mwanamke bwana angali anataje simu mpaka saa 6 ya usiku bwana.
Huyo chukua simu kwa ukuta Mwala.
Ati anatacha tacha simu.
Alafu anakumalizia hamu bwana, unajua uko na hamu.
Chukua simu pia kwa ukuta.
Gonga kwa ukuta simu ama kanyagia chini.
Kwa simu anatajitaji simu bwana, unapoteza hamu, appetite inaisha.
Mwala pia acha nikukosoe kidogo. Mimi kulingana na mwalimu wangu wa science aliniambia hivi Mwala. Mwalimu wangu wa science aliniambia mwanamke anaweza baki na hamu ya kutaka mwanaume kuanzia asubuhi mpaka jioni. Venye unatreat mke wako ama demu yako kutoka asubuhi, anaweza kuwa tuna expectation, yani matarajio kwamba leo hata kama yeye atakataa mimi nataka.
Alafu baadaye.
Si baadaye ya siku inamaanisha ukiona Mwala anasema ati bibi yake ama demu yake anashinda kwa simu, inamaanisha Mwala hakumprepare.
Eh.
Mwanamke unamprepare. Mwala, bibi yako ikifika kwa nyumba yake anapiga shika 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 bwana, ndugu yangu, hivi vitu pia nikufundishe. Prepare her asubuhi ukitoka shika shika shika. Akikaa hivi anakaa na mwili, mwanamke anaweza kaa na mwili ikiwa moto kutoka asubuhi mpaka jioni. Shika shika yeye bwana, prepare her. Anaweza kaa hiyo 12 hours akingoja tu akijua leo mume wangu akitoka kazi na mpokee kwa mlango mpaka bedroom kwa kitanda vwa. Mambo yende yende. Hata unaweza prepare mwanamke asubuhi ukienda utoke kabla apike sapa, akupikie kwanza ukwende uende ukule sapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika shika yeye Mwala. Ukiona mwanamke anashika na ameshinda, sikia.
Lakini Mwala anasema ati mwanamke anatachitachi simu mpaka saa 6 ya usiku.
Ukiona mwanamke anashika shika simu mpaka saa 6.
Mwanaume ndio kichwa cha nyumba.
Niko Mwala, Mwala, acha nikwambie, labda mkuwe mmekosana na bibi haujamguza kutoka asubuhi mpaka jioni mmekasirikia.
Mwanaume ndio kichwa cha nyumba.
Lakini mwanamume ndio unafaa uactivate mwili ya mwanamke, you are the activator.
Enzymes zimelala, unafaa uactivate.
That's why, acha nikwambie Double J.
Yes.
That's why mwanaume kama haujaambia msichana I love you. Lakini sasa siku hizi kuna wale wasichana wa mapepo, anaweza kuambia anakupenda kabla wewe umwambie. Kuna wale wa visieno, wale wamelaaniwa na kwao.
Hiyo sio visieno.
Hiyo ni visieno, hiyo ni laana.
Hivyo sio visieno, inamaanisha kuwa mwanaume amelala. Mwanaume amelala kazini.
Double J, Double J sikia.
Hapana.
Double J, sikiza, sikiza.
Hapana. Eh.
Sasa kwa mfano tujawahi pendana na wewe.
Yes.
Tujawahi juana. Alafu ndio tumeonana tu mara moja tu nikapita fyu. Mara pili nikapita fyu. Alafu mara tatu unabidi unaanza kuniambia, atunanisomesha uniambia atunajua nakupenda.
Crush. I had a crush on you.
Hata mambo ya crush imeanza juzi, ni ya Gen Z yako ya vibe hiyo peleka huko. Tukondoka about usiku tulivu na majadala komavu. Anakuambia unajua nakupendanga nikikuwa nakupenda.
Na unajua mambo ya kitambo wanawake wakuwa wanaambia wanaume wanawapenda.
Mwanamke. Sasa kitambo nakwambia saa hii ndio mapepo yameinuka. Mnaambia watu tunakupenda mpaka mwanaume unamwambia.
Sasa si ya sasa sina
Auma ndio Biblia inasema kwamba na mwanamke amtii na kumheshimu mume wake, si kupenda. Anise.
Mwala. Hata Mwala amekata simu.
Mwanamke unafaa kutii mume wako, si kumpenda. Hii kelele ya kupenda wachie wanaume wapende. Wanawake mnafaa kutii waume yenu na kutii maboyfriend zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen kabisa.
Yaani wanifanyanga mpaka nakasirika ndani ya hii chemba mpaka nasikia kama kichwa changu kinataka kupuruka.
Acha tusome ujumbe mfupi.
Mimi hata ujumbe mfupi kwanza hii sitaki.
Anasema when a girl call a man dog, it means she's a dog also.
She's a dog also. Yes. Pia mwanamke anapoita mwanamume, acha nikuulize. Tuulizane ukweli. Mtu anaweza lala na umbwa?
Hawezi.
Hawezi. Ng'ombe anaweza lala na punda?
Hapana.
So umbwa wakati tunaita mwanaume ni umbwa na amelala na wewe, inamaanisha ni maumbwa.
Nyinyi wote ni mbwa.
Acha tutumie lugha ya kawaida, maumbwa mbili.
Mbwa wawili. Maumbwa mbili.
Sasa acha nikwambie, mwanamke unafaa ujielewe. Mwana, acha nikujibu kwanza. Wewe ndio mwana, wakati nimekuwa najaribu kusema hivi, Double J, kama wakati wa kitambo ilikuwa kama mwanaume ajaambia mwanamke nakupenda, mnaweza mkaishi mkiwa marafiki wazuri sana. Wazuri sana. Hata ukimuona mtu hawezi simama kwa barabara.
Na kama wanapendana.
Kitu yoyote haiwezi simama kwa mwili yako.
Na kama wanapendana.
Kama wanapendana, sikia. Mwanamke ilikuwa zamani hata kama unampenda, kama hujaenda mguzeko hivi. Unajua kitambo kwa shule mimi nilikuwa nakimbia hivi alafu naguzako mtu kidogo hivi alafu nakimbia naenda kudanganya marafiki nyumbani nasema unaona fulani amenipenda, kumbe ni kumguzako tu. Lakini sasa kabla hata mwanadada confirm kwamba umempenda, umemshika, umemshika, umemlamba mapua, umemguza kuza mwili mzima mpaka hata mwili yenyewe imekuwa moto, amesweat. Ndio mwanadada aamini umempenda. Lakini zamani nilikuwa ukitoka tu ukikimbiako tu kwa darasa hivi kidogo alafu ukimbiako tu mguseko tu hivi. Ama tulikuwa bora unueko tu uchukue shilingi 5 umnunulieko miwa kwa soko masaa ya lunch break. Lunch time.
Ama hata ubebe mahindi umgawie.
Ama ubebe tu mahindi umgawie kwa watu wote kwa darasa, ana feel special. Anaona kweli huyu mtu ananipenda.
Ananipenda.
Lakini sasa saa hii mwana vile umesema, usipomchukulia simu ya mkopo, uanze kumlipia kwanza, ndugu yangu huwezi toka.
Sasa
Sasa mwana anajaribu kumaanisha nini? Mwanaume ndio huwa ana activate mapenzi. Yaani usipomwambia nakupenda, hata mwanamke mkaishi na yeye miaka mkiwa marafiki, kama hujamwambia nakupenda mnaishi kuwa marafiki. Lakini at the moment umwambia nakupenda kwa hatua ya kwanza, ataona kama ni mzaha. Urudi mwambie pia nakupenda, ataona na huyu jamaa kumbe anaweza kuwa serious. Huyu jamaa nikimpea chance. Acha ningoje.
bado ataona ni mara ya pili bado ataona ni
Wacha. But baada pia anaweza ona ni mzaa, lakini kwa akili yake itaanza kumsumbua. Ya tatu sasa, si niko nasema ukweli Double J?
Ni ukweli.
Ya tatu sasa, wakati Double J anasaidia. Ya tatu sasa, ukijituma, alafu nikwambie wenye wanaume tunaangukianga. Ukienda mara ya kwanza ukataze, mara ya pili ukataze na unachokea hapo. Kumbe ya tatu ndio ulikuwa umesema, acha tujaribu tuone kama atarudi.
Acha nione kama ako serious.
Kama ako serious atarudi. Lakini asiporudi, hayuko serious, alikuwa anataka kunitumia.
Alikuwa anataka kunichezea na aende.
Kwanza wanasemanga ni kunitumia.
Kuna huo tunasemanga kunichezea na kunitumia.
Kunichezea na kunitumia alafu aniache.
Yes.
Sasa mwana wewe pia ukiona umefika kwa nyumba na bibi ama msichana wako bado anashika simu, then hiyo siku uko unalazimisha tu issues. Kama unataka ndugu yangu, unalazimisha tu issues. Uko unalazimisha tena, uko unataka kuforce ikubaliane lakini huwezi kubaliana. Mwanamke unafaa kumprepare psychologically. Mwanamke ukimprepare psychologically, kama ni asubuhi, jioni unakuja unapata kama mambo, hata kama unaona kwamba unaweza pata hivyo, hiyo siku hiyo unakuja kaa anafinya simu, kumbe hakuwa hajaoga kwa sababu ana mtaratara ya kitu itaendelea. Lakini kama umemprepare asubuhi, saa 3 ikifika akijua mume wangu anaingia kwa kitanda, unapata anachukua besheni na sabuni, anaenda anaoga. Anajua mume wangu anakuja. Na sapa ya kwanza ni hii. Boje, ni ukweli ama uongo?
Ni ukweli, si uongo.
Yes.
Ni ukweli.
Sasa mwana, wewe ndio unafeli.
Stori za Mwala ati anashika simu mpaka saa 6, mpaka saa 6 usiku.
Wewe ndio unafeli mwana wa kushika simu. How can you allow a baby your sweetheart to shika phone until saa 6 ya usiku? Hamukolesi akelwa achana.
Lakini kama wewe pia umeshika simu mpaka saa 6 usiku.
Inamaanisha okay, wacha nikwambie, kama inamaanisha kwamba tumeshika simu mpaka sisi wote saa 6 usiku, inamaanisha hiyo ndio plani yetu.
Unanipata? So haimaanishi kwamba huyu mmoja anataka na huyu hataki.
Yes.
Inafaa nyi wote mnataka.
Mnataka.
So kama mimi nataka na wewe unataka, hiyo mazimu tunakuwa na time yake.
Hapana.
Na kama mimi nataka na wewe hutaki,
Mimi nitakuwa na time ya simu, wewe utakuwa na time ya simu.
basi ambie mwana ajieleze tena.
Mwala.
Akaliba Radio.
Yes.
Mwala wapundi baba Kolo umemaliza. Waje dakika wa usiku mwema.
Asante.
Huyu Madam Meda Sokomoko, alafu Metri nani wa Milele, alafu ile ni Majofo, Kenya Kwesa, Maina Kwesa, Mama Kebo Sokomoko, Bazaru Pati Mitoto Peva, Oscar, Mama Teno, Mama Sound Classic, Mama Rose Milele, Steven Mondere Machipe.
Asante. Okay, Double J, nataka kabla tushike simu za watu kulala, nataka ukaeze, mimi nataka nikatoe maoni yangu kwa kina mama.
Yes.
Kina mama tuwe mchango wa kuweza kushika waume wetu, kuangalia ni kipi ambacho kinaweza vutia mume wangu akuwe karibu na mimi. Tuangalie ni kipi ambacho kilimpendeza mume wangu kunikaribia akanipenda. Hiyo ndio mimi kitu nikasema kwa kina mama, tuangalie ni kipi ambacho kilimfurahisha mume wangu kunipenda, kunichukua kutoka penye nilikuwa mpaka anilete kwa maisha yake. Ni kipi? Kama ni kwa mwili wako, kama ni tabia, kama ni urembo, kama ni kuvalia, jaribu kumaintain hicho kitu kilimvutia mume wako kukaribia. Chukua simu ndio pia utoe maoni ya kumalizia.
Akaliba Radio.
Kariba Radio.
Yes.
Yes.
Huyu ni Karen wa Endebess.
Karibu sana Karen kutoka Endebess.
Ningependa
Double J, sasa labda utupatie maoni ya kwako, labda kama kwa kina mama, kwa kina baba pia kuna mahali labda kama wewe mwanadada kuna mahali umeona kina ndume tunafeli. Tupatie maoni yako tukimalizia mjadala huu, alafu tutakuwa tunatakiana usiku tulivu.
Penye mimi naona kina ndume wanafeli. Ukiona kama nyumbani kwako mwanamke amebadilika, unafaa kuuliza ujue shida imetokea wapi. Ndio maana amebadilika, ameanza kukua kama vile hakukuwa mwanzo. You have to know the reason. Lakini sasa kama wewe umeona tu ameanza kuchange na unajiamulia unasema sawa, na unatoka unaanza kwenda kukula kwa hoteli, unatoka unaenda kutafuta mpango wa kando. Hapo ndo wanaume wanafeli.
So kujiongea ndio wanaume wanafeli, ni kusema kwamba hapa umekosea ama
Hapana, sio kujiongea. Kuuliza sababu.
Kuuliza, oh, kama umekasirika ama umejamu kidogo, tunakuwa watu wa kuuliza kwa nini umejamu?
Yes.
Utueleze, uniambie.
Kwa nini umebadilika? Mbona userve chakula kama mwanzo?
Uniambie.
Mbona unavalia haya maguo?
Wacha nikuambie Double J, na si mjadala kwa hilo. Hilo naenda kujibu kulingana na uprofesa wangu. Umeona wakati wewe unaona kwamba kuna jambo ambalo limefanyika makosa.
Yes.
Unajua mwanaume kumapproach ninafanyanga niletanga vita. Yaani kuambia vita inakuja kwa ndoa kwa sababu gani? Tunashindwa kuelewa ku approach mwanaume. Kwa mfano kama kuna jambo mbaya ambalo umeliona, usingoje wakati mwanaume ametoka kazini amechoka, anataka ile time ya kutulia, anataka ile time ya mapokezi yawe mazuri. Alafu unafika na unaanza kujijamisha, unaanza kutupa vyakula pale, unasukuma vyakula na miguu, unatarajia mwanaume apokee hilo jambo ati lazima yeye akuambie kwa nini unafanya hivyo. Ni wewe unafaa at least unajua venye unaweza pretend ukienda kwa watu kama mmekosana na mume wako, unaenda kwa watu na pretend unasema nampenda mume wangu, lakini in the real sense mmekosana. So hivi hivyo pia mwanaume wakati anafika kwa nyumba ama wakati mnapatana na mwanaume wako kwa mara ya kwanza, una pretend everything is all right. Lakini wakati mnakaa kwa meza mnakula, wakati mnaanza ile wakati ya kujoke joke hivi, unamwambia lakini by the way baba ama my babe ama my love, kuna mahali ulikosea. Unajua hata pokea kitu kwa hasira kama venye unaweza mpokea hicho kitu kwa mlango akiingia kwa nyumba. Are you getting the point? So kuuliza maybe kama kuna shida si shida, lakini approach ya kina mama wengi ama wanawake wengi ndio imeleta vita katika ndoa nyingi.
Yes, I'm getting.
Approach ya kusuluhisha kitu ama approach ya kuanza kujieleza kama kuna mess mwanaume amefanya. Unajua mwanaume ni mtu mwenye ukicheza na yeye anaweza kubadilishia makosa yenye ulikuwa unatarajia ikuwe yake. Mwanaume ni mtu mwenye ukihandle kiujinga ni mtu anaweza kubadilishia kesi yenye ilikuwa yake ikuwe yako.
Abadilishe kesi ikuwe yako.
Hata unaweza sema nimekuona mwanaume, anasema okay, ulikuwa hapo kifani, pia ulikuwa na mwanaume. Si nilikuwa na jamaa akiwa amekupiga mgongo mkiongea. Na by the way atakuwa anasema kwa miguu mitatu, hata si miwili, na aseme kweli ni ukweli na ulikuwa na mwanaume mwingine na si yeye. Unajua ukataa ukubali atakuweka kwa box na utakuwa wewe ndio makosa. So mwanaume si mtu mwenye unaanza kudrillia ama unaforcia issues.
Anaweza kubadilishia makosa.
Anaweza kubadilishia kesi na ikuwe yako na hata akuchapie.
Sasa kama mimi nimejua ukweli ananibadilishia makosa, si ya ukweli, nakubali aje?
Unakubali sasa utashinda mwanaume kwa sababu gani? Okay, we are talking about the bad and the poor approach. Mwanaume tu lazima ukitaka tu, wacha nikwambie, ukiona ndoa ambazo zina utulivu, Ukiona ndoa ambazo hazina kukurukakara nyingi, ndio ndoa zikosangi kukurukakara, lakini ndoa ambayo haina kukurukakara nyingi ni wakati ambapo mwanamke amejua kwamba mume wangu akitoka kazini apendangi kufanyiwa hiki, apendangi kuulizwa hivi, anaulizwanga hivi wakati amefanya kitu fulani. Hiyo approach inafanya ndoa nyingi inakosa kukurukakara. Lakini ile mwanamke hajaelewa mwanamume wake approach yake ni gani, unapatana kila asubuhi ni kukurukakara. Msikilizaji, hebu je, maliza maoni. Tutakiane usiku tulivu.
Tunapata kila asubuhi mtu akiamuka amefura.
Unapata kila asubuhi mtu akiamka amefura. Kila asubuhi mtu ameamka amefura. Kumbe ni misipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo napoje tufungie hapo kwa sababu hii mjadala tutamaliza saa hii. Tufungie hapo, tuombe wakati mwingine ukifika tutakuwa tunaweza kujadili, na hapo kesho pia tutakuwa tunazama zaidi kwa mijadala komavu tu, tukaweze kushauriana, tukaweze kuzungumza. Unajua, mimi huwa sema kwamba haina haja tufundishe watu wa Nairobi na mambo ambayo yanatukula yako hapa vijijini chini, hapa vijijini, hapa Kiminini, hapa Muthangari, hapa Mbai, hapa Roadblock. Tufundishe watu wetu wa Roadblock, tujue kina mama wanafaa kaa namna gani na wanaume pia wanafaa kukaa namna gani. Kama mwana tumemchana, tumemsaidia sana. Mwanaume unafaa kuactivate mwanamke. Na unaweza activate mwanamke asubuhi na abaki kuwa activated mpaka asubuhi nyingine, akitarajianga tu kwamba mume wake akifika mapokezi ni haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takia watu siku tulivu. Double J.
Watu wote.